Anazungumza, anamwagiza mtumishi wake, anasema nenda kamwangalie mfinyanzi. Alivyoenda kumwangalia mfinyanzi, anatengeneza chombo. Maandiko yanasema chombo kilipoharibika, mfinyanzi hakukitupa kile chombo. Haijalishi mambo yako yameharibika kiwango cha kukatisha tamaa, Mungu anajua. Haijalishi unapita kwenye ugumu wa aina gani. Sikiliza, haijalishi unapita kwenye changamoto za aina gani, kitendo cha kuamka asubuhi una pumzi mpya, manake Mungu anakujua na amekuchora kwenye kiganja cha mkono wake. Manake kuna kitu Mungu amekusudia juu ya maisha yako tena. Manake kuna jambo Mungu anaamini unaweza ukarekebisha mahali. Kitendo cha Mungu kuendelea kukuweka mpaka sasa hivi, kitendo cha Mungu kuendelea kukupa pumzi ya uhai, manake Mungu bado anaamini kwamba unaweza ukarekebisha mahali palipoharibika. Manake Mungu bado anajua ya kwamba yaliyoharibika yanaweza kurekebishwa. Hizi kipindi hiki cha mwisho wa huu mwaka, haijalishi kuna mambo yameharibika, mimi nataka nikwambie una uwezo wa kurekebisha. Maadamu Mungu amekupa pumzi ya uhai, umeamka asubuhi ukajikuta bado uko kwenye game, bado uko duniani, maadamu bado kuna pumzi ya uhai katika pua zako, maadamu kwenye mapafu yako bado kuna pumzi ya uhai, bado Mungu anakuamini. Mungu anaweza kukutengeneza tena. Mungu anaweza kutengeneza vilivyoharibika. Mungu anaweza kukusamehe, lakini anaweza kukuinua tena. Oh, wanaonielewa wangempigia Yesu makofi. Glory. Haleluya, haleluya. Usijikatie tamaa kabla Mungu hajakukatia tamaa.